Basi bana, katika hali ya kushangaza sana, Nay wa Mitego amejibu swali moja ambalo aliulizwa katika interview ambayo alikuwa anaifanya kupitia simu yake ya mkononi, na alijibu kuhusiana na yeye kujiunga Freemason. Interview nzima hii hapa kuhusiana na hilo swali.
Swali la kizushi, ulikuwaga na ile dream yako ya kutaka kujiunga na Freemason kitambo, bado una hiyo dream ya kujiunga Freemason? Tayari umeshajiunga au ulikuwa unazingua tu?
Basi majibu ya Nay wa Mitego ni haya hapa ambayo utayasikia kutokana na hilo swali ambalo aliulizwa na mwandishi kutoka katika kituo cha redio.
Mimi sijawahi kuwa na dream ya kujiunga Freemason kwa sababu mimi nilizaliwa nikiwa Freemason. So ndio maana leo niko na maisha ninayoishi. So sidhani kuwa na dream labda ni kitu ambacho labda unabidi ukipambanie sana. Mimi nilizaliwa hivyo.
Kwa hiyo ni Freemason, Nay?
Yeah, for real, bro.
Basi alipoulizwa pia kuhusiana na mali zake ambazo anazimiliki kama majumba na magari, alijibu kama ifuatavyo pia.
Hata hayo mandinga marenji unayotuonesha ni Freemason kwa hiyo?
Freemason kama wanagawa mandinga yani bure inawezekana, but me what I know, nafanya kazi sana, najituma, kama hivyo nawasemea watu wangu, nikifanya show watu wanajaa. Hata ukiweka show ninayojaza mimi unaweza ukaweka wasanii wako sita saba, wanaweza wasipate hao watu, mimi najaza, napata hela, naweza kufanya ninachokifanya. Ndio Freemason niliozaliwa nao.
Majibu hayo ni majibu ambayo hayakutegemewa sana na watu ambao walikuwa wanasikiliza interview hiyo, na pengine ni majibu ya kushangaza kwa kiasi kikubwa kwamba mtu anakiri mwenyewe kwamba yeye ni Freemason. Ni kitu ambacho pengine sio cha kufikirika kwa haraka hivyo. Basi Nay wa Mitego ametusanua mchongo huo hapo kwamba yeye ni Freemason. Lakini wewe kama mpenzi msikilizaji unafikiria nini kuhusiana na majibu hayo? Basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Kwa sasa sina la ziada, bye bye.